Unahitaji kujua mimi ni nani?
Ndio.
Mimi ni Franco, mpenzi wa Zuleha. Binafsi nilipanga kufanya kitu kibaya sana kwa mtu yoyote aliyehusika na upotevu wa Zuleha, lakini nimeamua kurelax. Alex, nimekuja kutoa onyo. Naomba ukae mbali na familia yangu. Endapo ukijaribu kumsogelea Zuleha hata kidogo, trust me, trust me, utaumia.
Kwa hiyo unalingia ujasusi wa baba yako, si ndivyo? Una uwezo kutoka kwenda sehemu yoyote kuzungumza, tumia silaha vile ambavyo unahitaji, sivyo?
Unahisi nimekuja kukata viuno mundani, si ndivyo?
Usidanganyike na maisha ambayo uko nayo. Hata sisi pia wazazi wetu wana uwezo kama huo ambao mzazi wako yuko nao.
Unasemaje?
Nafikiri umeelewa.
Hebu jaribu kuufunga mdomo wako kabla sijamwaga huo ubongo. Kaa kimya.
Huwezi kuninyamazisha.
Kaa kimya.
Siwezi kunyamaza.
Uko salama?
Yeah. Niko salama kiasi.
Okay. Amka uketi. Kunywa wewe. Utakufanya uwe na nguvu.
Asante.
Usijali. Nimekukuta mtoni ukiwa umepoteza fahamu. Na hakukuwa na mtu yote yule wa kukupatia msaada isipokuwa mimi. Hivyo nikaona bora nikusaidie. Unaweza kunitajia jina lako?
Ulinikuta mtoni? Kiukweli mimi sikumbuki chochote kuhusu mimi. Je, unaweza kuniambia kuwa mimi ni nani?
Yusufu,
Yes, madam.
mbona umekaa? Umeshamaliza kazi zote?
Hey, nimemaliza mapema tu leo.
Sawa. Nahitaji ufue hizo nguo na uhakikishe zimetakata.
Madam, Nafikiri utakuwa umejisahau. Nahitaji nikafue chupi.
Mbona unataka nikuletee nini?
Madam, chupi ni jukumu la mhusika mwenyewe kuzifua.
Naona umeanza kujisahau eh? Na unataka kuanza kunipanda kichwani, si ndivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini mimi kitendo cha kuchukua chupi zako na kuzifua, huoni kama nitakuwa nakuvunjia heshima?
Ina maana unataka kuniambia umeacha kazi? Nijibu, umeacha kazi au bado uko kazini?
Hapana, sijaacha kazi.
Vizuri. Fanya nilivyokuambia, alafu hakikisha zinatakata.
Ukimya wako unamaanisha nini Maya?
Nawaza ni kwa nini wewe unapenda kukurupuka hadi unashindwa kuwa na aibu? Unaongea maneno yale mbele ya mgeni.
Hivi unaweza kuniambia ni neno gani baya nililozungumza Maya? Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa. Nina haki na kila sababu za kuuliza ninapoona ndoa yetu inaenda kikomo.
Oh, umepata wivu eh? Sawa. Yule ni mtu ambaye nimeamua kumsaidia baada ya kumkuta mtoni akiwa amepoteza fahamu.
Maya, unawezaje kumsaidia mtu kiolela hivi? Okay, unajuaje kama sio mwizi je?
Hivi kwa nini unapenda kunichukulia mimi mtoto mdogo?
Siku hizi watu hawaaminiki mpenzi wangu. Na ndio maana nakwambia hivi.
Okay, nimekuelewa. Sitaki turumbane.
Sasa basi, naenda kumtoa yule mjinga wako kule ndani.
Jaribu Stefan. Naona unataka kunijua mimi ni nani.
Mbona ueleweki Maya? Si ameshapata fahamu yule? Nini kingine unahitaji kutoka kwake?
Ni kweli. Lakini hana pa kwenda kwa sasa kwa sababu amepoteza kumbukumbu. Afya yake ikaa sawa, ataondoka.
Kiukweli siwezi kuvumilia huu upumbavu kamwe.
Kama umechoka kuishi kwenye hii nyumba na unahitaji kuondoka, nenda kamtoe huyo mgonjwa.
Toka niko sebuleni nimesikia harufu nzuri sana ya mapishi yako hadi naona aibu. Natamani sana siku moja ningekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupika kama wewe.
Hamna, mbona kawaida tu madam.
Usiniite madam, niite Rebecca. Nilisikia kila kitu kuhusu dada yangu, hivyo naomba unisamehe mimi kwa niaba yake.
Haupaswi kuomba msamaha Rebecca, kwa sababu wewe si uliyenikosea.
Hongera sana Yusufu, una muonekano mzuri sana.
Asante sana. Nilikuwa nishachanganyikiwa. Maana kuna vitu vyangu muhimu sana kwenye hii simu.
Usijali, mnapokuwa karibu waga hakunaga kinachoharibika kabisa.
Nimekuelewa shujaa wangu.
Nimelipenda hilo jina.
Kweli?
Yeah.
Okay. Kwanza leo nitakuitia hilo jina.
Madam, samahani, Madam Nurat aliniambia kwamba nije kufanya usafi humu, sikujua kwamba kuna mtu. Samahani.
Yusufu, njoo arudishie mlango. Katika kitu ambacho unanikwaza ni kujieleza sana. Nishakwambia wewe ni kama mimi tu.
Sawa, nimekuelewa madam. Naomba basi mimi nikuache uendelee kumalizia shughuli zako, utakapokuwa umemaliza basi mimi nitarudi kufanya usafi.
Usijali, nishafanya usafi.
Madam, kwa nini umefanya hivyo? Hivi unahisi Madam Nurat akilijua hilo, mimi nitakuwa katika nafasi gani?
Kila siku nakwambia punguza nidhamu ya uoga. Mimi nakuwa sipendi. Sawa Yusufu?
Basi sawa. Nimekuelewa, haitajirudia tena.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja naomba unisaidie.
Kipi?
Najisikia mgongo unaniuma sana na sijui tatizo ni nini. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kunifanyia massage japo kidogo tu.
Nahitaji kujua ni kwa nini ulinikatia simu muda ule.
Hapana, sikukata. Bali niliibiwa. Ila nashukuru yule mgeni alinisaidia.
Kwa hiyo baada ya kwenda guest na kumaliza mambo yenu, ndio mkashauriana kwamba mje mdanganye na maneno yenu, si ndio?
Hivi unajua kuwa kuna wakati wanajiuliza kuwa wewe ni wa kike ama wa kiume?
Sijakusikia vizuri. Hebu rudia nikusikie.
Wewe ni wa kike ama wa kiume?
Nadhani sasa utakuwa umenijua mimi ni jinsia gani.
Siku nyingine usirudie tena kunipiga, maana ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya. Halafu wanaume haudhihirishwi kwa kumpiga mke wake. Wanaume unadhihirishwa kwa kumtambua mkeo pindi anapokudanganya na pindi anapokuambia ukweli. Ndio maana bado na mashaka na wewe kuwa ni wa kike ama wa kiume.
Likupenda ukanitenda ukaiona best.
Nikakupa pendo kweli wewe ukasema fake. Kaniumiza nikaumia nikaona fresh. Kajitamba kwa your friends unanita ex. Mara kwanza kunipiga ulinipiga face. Nikaulizwa nikasema mbona huoni test. Kajikaza kwa mashoga niepushe kesi. Maovu yako nikaficha nsipoteze taste. Mbona na unanitaka? Ha? Unajikuta umedata. Ha? Unalia unanifuata. Ha? Unasahau uliyotaka. Ha? Hujapona na vidonda. Umekonda konda. What's wrong now? Lowafuata wamekwacha. Huna status, stakutaka, hutanipata, ushaniacha, stakufuata, stakutaka, man stakutaka. Ha, pia stakuwaza boy.
Najua una moyo, si rahisi kuyasahau. Maumivu ya moyo ni vigumu kuyasahau. Hey, ni upofu wa moyo kukupenda nikasahau. Ni maumivu everyday nikakulipa madharau. Hey, kama ukinipenda tena takupa mwili na roho, taimba na kupenda. Ah, ah, ah. Natamani urudi tena, sitokuumiza baby, taimba I love you. Ah, ah, ah.
Yeah, heavy boy, you know it's my birthday. Daddy with my friend, you know you're giving me heartbreak. First of all, I hate when you fake things, telling all your niggas that you really love me. Going home and showing your parents, telling them I'm your only one, don't pretend. It won't work, you know I won't forget. I gave you all my love and never told you to play me. Gotta be man down, lichofanya we boy nauma, yeah. Sijadhani ni utani, naumia naumia kinoma, yeah. Likupenda sana, walontaka mie kwa hapana.
Najua una moyo, si rahisi kuyasahau. Maumivu ya moyo ni vigumu kuyasahau. Hey, ni upofu wa moyo kukupenda nikasahau. Ni maumivu everyday nikakulipa madharau. Hey,